Sports Power, Matiya TV. Hujambo mtazamaji wa Matiya TV, karibu katika Sports Power. Mimi ni John Hika. Ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2019-2020, kutakuwa na mchezo wa watani wa jadi tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2020, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba watacheza na watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Lakini tukiwa tunaelekea katika mchezo huo, tayari kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimefanya usajili kwa kuweza kumsainisha mkataba mpya kocha ambaye ataweza kukiongoza kikosi hicho kwa ajili ya kuweza kuibuka na pointi tatu muhimu katika mchezo huo wa tarehe 4 mwezi wa kwanza hapo mwakani 2020. Je, wajua ni kocha yupi ambaye amesaini mkataba mpya baada ya kufurushwa au kufungashwa vilago aliyekuwa kocha wa timu hiyo Patrick Aussems ambaye ni Mbelgiji, na hatimaye mnamo Desemba 11 mabingwa wa Ligi Kuu ya soka Tanzania Bara Simba Sports Club wakamtangaza kocha mkuu wao mpya Mbelgiji Sven Ludwig Vandenbroeck. Hatua hiyo inafuatia Simba kuvunja mkataba wake na Mbelgiji mwingine Patrick Aussems. Na huu ni wasifu wa kocha mpya wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambaye amesajiliwa hivi karibuni. Sven alizaliwa Septemba 22 mwaka 1979 nchini Ubelgiji katika mji wa Vilvoorde, ikiwa na maana kwamba anajiunga na wekundu wa Msimbazi akiwa na umri wa miaka 40. Kati ya mwaka 1996 hadi mwaka 2009 alikuwa mchezaji wa soka katika vilabu tofauti sita, kwanza nyumbani kwa Ubelgiji, kisha Uholanzi, Ugiriki na Norway. Mwaka 2014 akaanza rasmi kazi yake ya ukufunzi wa soka akianza na klabu ya Niki Volos ambayo sasa inashiriki ligi daraja la tatu nchini Ugiriki. Mwaka 2017 Sven alikuwa kocha msaidizi wa kocha Hugo Broos wakati alipoiongoza timu ya taifa ya soka ya Kameruni kushinda kombe la mataifa ya Afrika. Mwezi Julai mwaka 2018, Sven akatangazwa kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Zambia maarufu kama Wanachipolopolo au The Copper Bullets. Moja ya kazi zake ikiwa ni kuhakikisha kuwa timu hiyo inafuzu kucheza kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2019. Machi 2019, shirikisho la soka la Zambia likamtimua kazi kwa kushindwa kuifanya timu hiyo ya taifa hilo kufuzu kombe la mataifa ya Afrika. Na hatimaye Desemba 11, 2019, wekundu wa Msimbazi Simba wakamtangaza Sven kuwa kocha mkuu mpya wa timu hiyo, na wanaamini kuwa ndiye mwalimu sahihi kufundisha mabingwa hao na kusonga mbele zaidi. Mtazamaji wa Matiya TV, kumbuka tu kwamba hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho, na hivyo ndipo tumefikia tamati ya masimulizi ya makala hii ya wasifu wa kocha mpya wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ni Mbelgiji Sven Ludwig Vandenbroeck, na sasa yuko ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuifanya klabu hiyo iweze kufanya vyema katika msimu huu wa mwaka 2019 2020, na sasa ikiwa bado iko kileleni, kaweza kulisi mikoba yaliyekuwa Mbelgiji mwenzake Patrick Aussems baada ya kufurushwa kwa kutokufanya vyema katika michuano ya kimataifa. Yote 10 lakini 9, tuweze kusubiri yapi ambayo yatajitokeza tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2020 katika mchezo wa watani wa jadi ambao utapigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Msimuliaji na mwandaji wa makala hii, jina langu ni John Hika, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti katika Matiya TV.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.